Usiniletee masiala. Walete yako sikupi. Kwanza tujakubaliana unilipe 10,000 mimi.
Unasemaje wewe? Kwa kazi gani kubwa ulifanya usiku? Kwanza tumechelewa kuingia na mimi usingizi ukanipitia. Nitakuumiza wewe, naomba leti yangu.
Una uwezo wote wa kuniumiza. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Wewe jana si ndio ulilala pale unakoloma baada ya kuchoka? Eh? Nimekuamsha mara ngapi pale? Kila siku mnaambiwa miili hiyo, mpunguze hamuelewi. Tena ukifanya masiala nitakujazia umati hapa, nitakupigia kelele, watu waache starehe zao watufuate sisi.
Sawa. Naomba leti yangu nikupe pesa yako.
Mita ila nikupe nitoe mwenyewe. Na kuogopa nini? Shika uchafu wako. Chezea posa wewe. Nitakufinyia kwa ndani. Ila mpenzi wangu nao unachosha. Yaani mara hii tu kukunjana mijasho tikatika. Eh? Ila usijali. Siku nyingine ukinihitaji mimi nipo kwa ajili yako. Bwana wewe, mambo mengine masiara. Sisi tumekubaliana vizuri 20,000 baba.
Mbona mimi sikuelewi? Eh?
Wewe unataka nini? Unataka nini?
Mimi nimekwambia naomba hela. Kwani hutaki kunipa hela?
Ah, mimi sina hela bwana. Sina hela. Sina hela nishakuwa.
Wewe unanifanyia makusudi. Hayo ni makusudi unaonifanyia.
Wewe unataka hela? Wewe unataka hela?
Ndio nataka hela.
Tukubaliane, tukubaliane. Unajua nyinyi wanawake wa siku hizi mnanichanganya, mnanivuruga. Yaani wewe ukiingia ndani na mwanaume unataka hela. Wewe unajua humo ndani kuna benki au kuna nini eh? Kuna benki ndani humo. Eh? Mimi siwezi kutoa hela kwa mwanamke ninayempenda. Habari ndio hiyo.
Sikiza nikwambie wewe, usijifanye kuwa mjanja. Mimi naomba unipe hela matumizi niondoke zangu. Mbona unakuwa kama hivyo? Eh? Mimi ni mwanamke, nahitaji matunzo.
Na wewe kuelewa kile ninachokisema mimi ni wajibu wako, kwa sababu wewe mimi nakutengenezea picha uje kuwa mke, mama watoto, mama mzaa chema. Yaani wewe kwangu nataka uje kuwa future wife, wife of me. Sasa mimi siwezi kumpa hela mwanamke wa aina hiyo, labda tu tukubaliane. Wewe ukiwa unakuja kwangu, mimi ndio nakuandalia 10,000 yako, 5,000 yako, kidaka chako, unaingia unazama, alafu na wewe unanilipa. Unanilipa kitanda changu, geto langu, tukubaliane tu. Tukubaliane hapo fresh. Oh my, we zombie.
Kwa hiyo mpaka nikiwa mwanamke wa ndoa ndio utaweza kunitunza? Yaani ikiwa sasa hivi huwezi kunitunza, eti nikikuoa nitakutunza? Hutoweza kunitunza kamwe. Na siku zote lazima utambue, kuanzia sasa hivi mimi ndo nataka matunzo. Na mwanamke anahitaji vitu vingi. Mwanaume ambaye anajitambua anaweza akamtunza mwanamke, lakini wewe mpaka unadiriki kuongea maneno hayo, yaani wewe sio mwanaume wala haufai kuoa kabisa, na hata ukioa hauwezi ukamtunza mwanamke.
Na siku zote mwanamke anatakiwa ajue thamani ya mwanaume wake. Wewe unatakiwa ujue kipato changu mimi kikoje. Wewe sio kila siku ukija unataka hela. Kuna benki humu, unataka hela. Wewe vipi wewe? Sina hela sasa.
Unajifanya mjanja.
Nakwambia ukweli.
Sasa mimi naondoka.
Muangalie. Pie. Yaani hapo wenyewe vitu vyenyewe vimekaa vidogo vidogo. Ungevipata kama vya Harmonize yule mwanamke wa Poshi Queen, sijui ungesemaje. Yaani wanawake sijui wapoje yani. Wanatugeuza sisi benki, waje wachume waondoke. Tumeshtuka. Oh my, we zombie. Tupe tukupe. So so. Oh my. Bila bila. Nipe nikupe.
Shemeji, za asubuhi.
Salama Shem, karibu.
Naomba uniamshie bwana Makanzu, maana tumechelewa sana, kuna kazi itakiwa tuifanye toka jana asubuhi.
Shemeji, mbona jana aliniambia mko wote kwenye kazi na kwamba mtachelewa kutoka, hivyo atalala kwako. Sasa mbona mnanichanganya? Ina maana hamkuwa wote?
Ah, shemeji, basi nishakumbuka. Unajua jana kuna kazi ilitokea, kwa hiyo wao watakuwa walitangulia na Juma na mimi kule sikuenda. Kwa kivyovyote vile najua pa kumpata shemeji yangu. Wala usijali. Asubuhi njema eh?
Karibu.
Ah, asante.
Wewe mataluma wewe yangu mwangalie, una hata haya. Unajua kukopa tu kulipa. Mshazoea kula vitumbua vizuri, hamjui gharama zake. Sasa nisikilize, kanishindwa mwenzio bonge tipwa tipwa itakuwa wewe. Na sasa nishajua ugonjwa wako ni nini. Tiba inakuja. Pumbavu, mimi ndo posa nitakufinyia kwa ndani.
Vipi mume wangu? Mbona ujeji wako ni tofauti na ulivyotoka? Na hiyo nguo imepatwa na nini? Mbona iko hivyo?
Sema
Tawile,
hapo sasa Tawile.
mimi nilipita kwako. Vitu vingine wewe unanipa taarifa kabla. Kwa hiyo nilichomwambia shemeji, uliondoka na Juma, haukuondoka na mimi. Sawa?
Mwanangu, nimekukubali. Hapa nimekukubali. Sasa hapa nitajua wapi pa kuanzia.
Poa, baadaye tuwasiliane kuhusu mipango ya ile kazi.
Poa, hilo limeisha. Hapa sasa hakuna shida. Tawile. Mke wangu, kwanza unatakiwa unipe pole. Maana shughuli leo nilokutana nao huko kwa Juma, ungesikia hata jicho limetoka.
Ilikuwaje?
Unajua jana mke wangu, tulipomaliza kazi usiku mimi na Juma, nikaona usiku umekuwa mwingi. Nikaamua nilale. Tena nilala kwa Juma. Na hii nguo unavyoiona hivi, nilikuwa naamulia ugomvi kati ya Juma na mzazi mwenzake. Alikuja asubuhi kufuata huduma ya mtoto.
Kweli ugomvi ulikuwa mkubwa. Lakini mume wangu, mbona kwa Juma na hapa sio mbali? Kwa nini hukurudi kulala nyumbani kwako?
Ah, mke wangu, vichochoro hivi vioni kweli jamani? Yaani wewe.
Sawa, karibu.
Asante.
We vipi? Mbona wangu kiasi hicho? Tunatishana ujue.
Si unajua namkimbia posa hapo.
Kwa hiyo unataka kuniambia toka kipindi kile hujamalizana naye tu? Kwa matatizo mengine unajitakia mwenyewe.
5,000 nilompa ni nyingi. Ile hela ilikuwa inatosha kabisa. Na kwa muonekano ule alikuwa anatoka njia ile ile ya gesti.
Wewe hayo hayakuhusu. Mimi ninachokuomba malizana na yule binti, atakuja kukutia aibu na kukuaibisha mbele za watu. Si unanielewa ninachokiongea lakini?
Halo. Nakuja hapo mwanangu. Nakuja chapo.
Ala. Nakuja ba mtu wala hata usijali. Kunja kona tu hapo mimi utanikuta. Sawa? Haya nakuja.
Naomba hela nikanunue vitu.
Mimi niko vibaya. Naomba ujazime pesa yako nitakurudishia.
Alafu wewe, mbona leo sikuelewi? Eh? Yaani maneno yako yana mashaka mashaka mashaka. Ina maana siku hizi mnafanya kazi kwa mkopo, si ndio? Maana toka ulivyotoka umerudi kama ulivyoenda. Hebu nieleweshe vizuri. Sikuelewi.
Wewe mwanamke, kwani kila siku tunaishi katika hali hii? Tumekosa leo tu. Mbona unataka kuzalisha maneno yasiyokuwa na faida? Usitaki kunikera na wewe.
Aha. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye mkukela huko tofauti na mimi eh? Wewe kama una sema sina. Sio hizo hasira zako za huko uniletee na mimi. Nakwambiaje, pesa yangu naitoa, lakini utailipa, utake usitake, labda kama mimi sio mke wako.
Nilikwambia utajikanyaga. Hii sasa tumemalizana.
Vipi, mbona sielewi?
Wewe bwana tutaenda kumalizana nyumbani. Wewe fanya uende, kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Da. Mafuta yamekata, pesa umechukua.
Sasa mimi mafuta yananihusu nini? Pikipiki hilo la kwangu au? Na wewe acha kushangaa, hebu twendege.
Samahani mama.
Vipi? Tumesahau kitu huko tulipotoka?
Hivi kweli ni huyu kwenye hizi picha nilokuwa na chati naye au nimekufananisha?
Kumbe kaka Mento, hii ni bland. Hapo nilikuwa najibrand. Wewe unafikiri ningejipiga picha hivi nilivyo, ungepata nguvu ya kutoka huko kuja hapa? Heshimu brand baba.
Sawa, nisikilize. Kuna sehemu mimi nawahi mara moja. Baadaye nitapitia.
We, naijua hiyo. Subiri hivyo hivyo. Uende wapi? Wapi? Wewe unataka kunitania wewe. Nafikiri unajua vizuri. Yaani nakupigia kelele za mwizi sasa hivi umenibia simu yangu. La sivyo unigela usumbufu kutoka kule mpaka kuja huku.
Sikiliza. Ile pesa iliyobaki baki nayo tuyotoe kama tumemalizana.
We, hivi unajua yule namdai bei gani? Namdai 8,000. Kwa hiyo kwenye 10,000 yako imebaki 2,000. Unataka kuniambia mimi kutoka kule mpaka hapa 2,000? Tena wewe unijui wewe. Mimi najulikana mtaa mzima kuliko hata uko Facebook unaposema wewe. Lete hela hiyo. Yaani nakupigia kelele. Nini?
Sikiliza.
Lete hela. Hapa sasa sawa, unaweza ukaendelea na safari yako. Hey, wewe, hiyo simu unaenda nayo wapi? Nitakupigia kelele sasa hivi, lete simu yangu. Unajua gharama yake hiyo? Mnavamia vamia watu tu msiowajua. Nyo. Mimi ndo Posa, nitakufinyia kwa ndani. Unijue? Pumbavu wewe. Mnavamia watu tu mitandaoni.
Lakini Posa, hicho unachokifanya sio kizuri. Kama mtu humjui, si ungemalizana naye kule kule? Kwa nini umemleta hapa? Ina maana wewe ujisikia aibu na hiyo hali uliokuwa nayo?
Hali gani? Kwani mimba ugonjwa? Mtu anatoka kukutana na mtu wake sasa hivi anaenda leba kujifungua miguu juu. Tena usifuatilie mambo yangu. Nikiongea kwako hizo nguo utaziona nzito hizo.
Unajua muda mwingine hakuna kitu kizuri kama kunipa taarifa mapema. Na bila shaka itakuwa ulikuwa kwa yule kahaba yako Posa. Maana sasa hivi nahisi udhaifu wako ashaujulia. Anakufanya kama limonti tu.
Kaka, hilo ni jukumu lako la kunitetea mimi. Huo ndio wanaume. Ila wewe unachokosea ni sehemu hii moja tu. Kutaka kunigombanisha mimi na Posa, ikiwa wewe umeshasema kwamba yeye anajua udhaifu wangu. Na kingine, kaa ukijua yule ni mwanamke wa starehe tu.
Sawa, lakini kumbuka yule demu ana mambo mengi. Atakuja kukuletea wewe maradhi.
Maradhi? Ningekuwa nishakufa muda mrefu kaka. Toka nianze michezo naye sijawahi kupima hata siku moja. Hayo maradhi yatoke wapi? Huo sasa ni wivu unataka kuleta kaka.
Makanzu. Huko unakoelekea unafika mbali. Makanzu makanzu. Utakuwa makofia na makoti. Nitakuvunjia heshima ujue. Mimi nakuheshimu fulani kama. Yaani mimi nakushauri vitu vya msingi, unafanya vitu kama mtoto mdogo, maana yake nini sasa? Tuachane hizo mada basi. Maana unaona kunitibua tu sasa hivi, kuharibiana, tuharibiane mudi bure.
Hizo mada zilileta nani? Si wewe? Yuhu. La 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 la.
Unaweza ukaniambia ile nimefuata nini huko kwenye mfuko wako?
Kwani siku hizi umekumbwa na usahaulifu jamani? Ina maana vitu vyote nilivyokuelezea vya ule ugomvi ukuelewa? Na hisi katika ule ugomvi hiyo ndio itakuwa imeingia. Sasa mimi nitembee na hicho kitu cha nini sasa jamani?
Sasa hiyo rasharasha, usipokuwa makini mafuriko yatakukuta. Jifanye mweu hivyo hivyo.